Na mtangaza wa pili ni Idi Moshi Mambo, amepata kura 1073. Na mtangaza wa tatu ni Saidi Maulidi Kaswangala, amepata kura 729. Hao ndio wajumbe wetu wa mkutano mkuu wa taifa. Namleta mshindi namba 1 ambaye ni Lubasha Saidi Makoba aliyepata kura 1050.
Hakikisha chama hiki ambacho ni taasisi kubwa inayoongoza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye nchi yetu, kwamba tunasimamia misingi ya utawala bora kwa maana ya kuisimamia serikali ili iweze kuleta matokeo chanya kwa nchi yetu. Kwa kweli ndugu zangu, hongereni sana sana sana. Sina cha kuwalipeni, nimesema, bali naendelea kuwatakia rehema kwa Mwenyezi Mungu. Ombi langu kwenu, narudia tena, ndugu zangu wana CCM, chaguzi hizi kuanzia ngazi ya shina hadi ngazi ya wilaya zimekamilika. Niwaombe tuwe wamoja.
Safu iliyorudishwa ndani ya ofisi ya wilaya ni safu nzuri sana, na nina imani yaliyotokea wakati wa uchaguzi yamekwisha. Sasa tusonge mbele. Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu taifa, ana mategemeo makubwa na uchaguzi huu ambao utaleta dola mwaka 2025.
Sisi kama wawakilishi wananchi tunaotokana na Chama cha Mapinduzi tuko tayari kushirikiana bega kwa bega ili kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!